Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mechi kubwa ya ligi ya mabingwa barani Ulaya almaarufu kama UEFA ambayo imetoka kumalizika siku ya leo kutoka katika kundi H ni mechi ambayo imekutanisha klabu ya soka ya Royal Antwerp ya nchini Ubelgiji dhidi ya Shakhtar Donetsk kutokea katika nchi ya Ukraine, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa Shakhtar Donetsk kuibuka na ushindi wa goli 3-2, ambapo tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa Kitanzania Novatus Dismas ameweza kuwa sehemu ya kikosi ambacho kimeweza kucheza dhidi ya Royal Antwerp ya pale nchini Ubelgiji, ambapo ikumbukwe Royal Antwerp ni miongoni mwa klabu ambayo Mbwana Ally Samatta aliwahi kuitumikia wakati akiwa katika nchi ya Ubelgiji, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa pili katika kundi H ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa Shakhtar Donetsk kuibuka na ushindi wa goli 3-2 wakiwa ugenini katika nchi ya Ubelgiji. Fahamu mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa timu ya soka ya Shakhtar Donetsk kuweza kufanya comeback ya kibabe dhidi ya Royal Antwerp, ambapo tunamshuhudia mchezaji wa Kitanzania Novatus Dismas, nyota yake imeendelea kung'aa, ambapo tunashuhudia katika dakika ya 3 kupitia kwa Arbnor Muja, mchezaji wa klabu ya soka ya Royal Antwerp aliweza kuitanguliza klabu yake, lakini dakika 33 Michael Angel Balikwisha akaweza kuipatia bao la pili klabu ya soka ya Royal Antwerp. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka Shakhtar Donetsk wakaweza kuja na nguvu, na ndipo dakika ya 48 kupitia kwa Danilo Sikan akaweza kuisawazishia bao la kwanza klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk. Lakini dakika 71 mchezaji Yaroslav Rakitskiy akaweza kuipatia bao la pili klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk. Lakini dakika 76 mchezaji aliyefunga bao la kwanza Danilo Sikan akaweza kuiandikia bao la tatu klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk. Na tunashuhudia klabu ya soka Royal Antwerp katika dakika ya 90 waliweza kupiga mkwaju wa penalti na mkwaju huu ukapigwa na Toby Alderweireld, lakini akaweza kukosa mkwaju huu wa penalti. Kwa hiyo tunaona mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga, basi klabu ya Shakhtar Donetsk inayochezewa na nyota wa Kitanzania Novatus Dismas wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 3-2, na huu ni mchezo wao wa pili katika kundi H, ambapo ikumbukwe mchezo wao wa kwanza walicheza dhidi ya FC Porto na kuweza kupoteza. Mara baada ya klabu ya Shakhtar Donetsk kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3 mbele ya Royal Antwerp, basi kwa sasa katika msimamo wapo katika nafasi ya 3, huku akiongoza kundi ni FC Barcelona ambaye amecheza mechi moja akiwa na alama 3, lakini FC Porto amecheza mechi moja na yeye ana alama 3. Ikumbukwe mchezo unaofuatia wa FC Porto na Barcelona basi utakwenda kuamua nani ambaye atakwenda kusimama kileleni, kwa sababu Barcelona na FC Porto atakwenda kukutana katika mzunguko wa pili. Lakini Shakhtar Donetsk mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-2 kwa sasa wapo katika nafasi ya pili, nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi mbili, wameshinda mechi moja, huku Royal Antwerp akiburuza mkia. Ikumbukwe kwa upande mwingine mechi ifuatayo ya Shakhtar Donetsk basi moja kwa moja watakwenda kukutana na FC Barcelona, ambapo tunashuhudia mchezo huu Shakhtar Donetsk watakuwa nyumbani. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine nyota wa Kitanzania Novatus Dismas atakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza dhidi ya FC Barcelona, miongoni mwa klabu kubwa pale katika bara la Ulaya. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na mchezaji Novatus Dismas kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania kunako michuano mikubwa ya UEFA. Kama Mtanzania wewe una nchi ya kuliongelea hili, hebu shuka eneo la comment uka comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.